Naweza kusema kwamba hii ni breaking news kwa bondia Hassan Mwakinyo kuweka msimamo wake wa kutopanda ulingoni kwa siku ya kesho Septemba 29 mwaka 2023 kwa ajili ya pambano lake dhidi ya Julius Indongo badala ya Rayton Okwiri. Nitakupa taarifa hiyo, lakini kumbuka kwamba unaweza kutusapoti kwa kupitia namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 unaweza kutusapoti kwa vifaa au kipesa kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako hapo, na kupitia katika email ambayo unaiona katika skrini yako unaweza kuwasiliana na sisi na sisi tukawasiliana nawe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ. Lakini taarifa iliyotufikia ni kwamba hii ni breaking news ambapo bondia Hassan Mwakinyo ametangaza kutopanda ulingoni kwa siku ya kesho katika pambano lake licha ya hii leo kupima uzito. Bondia Hassan Mwakinyo ameandika hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba binafsi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya nilionayo leo. Pia nawashukuru sana washabiki zangu kwa kujitokeza kwa nguvu kuonyesha shauku ya kunisapoti. Nawashukuru sana Azam TV kwa kuendelea kutoa nafasi kwetu kama wachezaji wa ndani. Naomba niweke hisia zangu wazi kwa mashabiki ya kuwa kesho sitaweza kupanda ulingoni kutokana na uongo na udanganyifu wa mapromota. Binafsi sina tatizo na mtu, ila pia naheshimu sana kazi yangu na siko tayari kuona watu wananijaribu au kutaka kuharibu jina langu. Azam, nia na dhamira yenu ni njema sana kwenye mchezo wa ngumi na kwa nidhamu ya juu kabisa. Maamuzi ya hili kuendelea yako mikononi mwenu. Hapa tulipofikia, nyinyi binafsi mnaweza kutatua hii changamoto na muda ni leo tu, akiandika bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na kuwatagi Azam Sports. Lakini watu mbalimbali wametoa maoni yao, kama Dula Mzungu ameandika du, yani pamoja na kununua kingamuzi lakini wapi. Mzome Fenish anasema kwamba ulivyobadilishiwa tu bondia nikajua pambano hakuna hapo. Shebi Jabe anasema Bongo bondia ni wewe tu, wengine wagomvi. Adolf Fardo anaandika piga kazi mzee, waonyeshe kuwa wewe ni champion. Lukman Fenish akiandika unahofia nini champion? Ingia kaka, usiharibu image yako. Richard Nango akiandika Mwakinyo hatari sana katika mchezo, changamoto huwa zinatokea mara moja moja. Ni kweli kuna muda wanabadilisha kama imeuma muda muda, mwisho huwa mara moja moja ipo, ila hao mapromota. Akiweka na maneno makali hapa. Na kupenda uko lile hauna kuzungusha, ameandika Kiba paswa kichwa na watu mbalimbali. Lakini nikuwekee video ya bondia Hassan Mwakinyo kabla ya kutoa taarifa hii katika ukurasa wake wa Instagram, na kuwekea video ambayo alikuwa akipima uzito mapema hii leo na kuzungumza maneno.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika salama siku ya leo, na shukuru watu wote waliojumuika pamoja na mimi katika maandalizi, katika kupushi hili swala mpaka kufikia hapa leo. Binafsi nimenyongeka sana na hilo kwa sababu kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa game katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri, imefikia hatua wanatamani kuniona napigana hata na paka, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Huyu pambano la mwisho ulicheza naye Bongo Plaza na ulimpiga, na tulipofanya mahojiano yeye mwenyewe anasema hata matokeo yale hakukubaliana nayo, anaenda kuanza ukurasa mpya dhidi yako. Ipi kauli yako kwenye hili? Lakini pia vipi kuhusiana na majibu yako, watu wanasema umeletewa ndizi kwa mara nyingine?
Ni sawa kwa sababu amecheza na kila mtu, si ndio bwana? Ni sawa, ndizi nakubali, lakini Alichokujibu wewe kwamba mwanzo hajaridhika, nafikiri umtafute tena kesho baada ya fight, kwa sababu watu wote watakuwa wameona, labda au atachagua nimpige katika staili gani ambayo itamfanya aridhike na Watanzania wote wakubali kuwa kapigwa.
Unawaambia nini wale ambao ulisema kwa maana kwamba itakuwa fundisho kwa watu wanaolitamka jina lako hovyo hovyo?
Bado itakuwa fundisho, maneno hayo utakuwa uniulize baada ya pambano kuisha, sio sasa hivi.
Lakini ulisema kwenye kupima pambano lilikuwa kabla pale juu.
Yani kitakachotokea ndo kitafanya watu waone wana ujasiri wa kuendelea kuniomba au wataishia hapo. Kwa sababu sio kila anayesema anataka ni kwamba akipewa nafasi anaweza kutumia. Ni choyo tuna chuki kwa sababu nimewazidi maendeleo, nimewazidi akili, nimewazidi kila kitu.
Kina nani hao?
Hao watu wasema.
Hassani, zungumza na Watanzania kile kwa wale ambao wana matarajio makubwa kutoka kwako, ni kwa kiasi gani maandalizi yako yamekamilika?
Na.
Makocha wako wanazungumza nini? Ni training imekuwa full package kiasi gani kwenda kuonyesha burudani ya masumbwi kesho?
Mimi ni mchezaji ambaye nimekamilika idara zote, najijua, yani hakuna kocha atanisimamia alafu ataongea vibaya kinyume, labda kama atakuwa tu ana chuki, na sijawahi kufanya mazoezi wala kazi na mtu mwenye chuki. Kwa hivyo naamini uwezo wangu, naamini nilichokizingatia wakati wote katika mafundisho, lakini pia nina shauku ya siku ya kesho kuonyesha watu nini ninacho katika muda wote ambao wamekuwa hawanioni kwenye macho yao.
Unatamani kuwaonyesha Watanzania nani ni Colorado King
Colorado King ni mimi. Namna gani nitaonyesha ni hiyo kesho, lakini Colorado King ni mimi.
na hakuna mwingine?
Atatokea wapi sasa mwingine?
Mwakinyo, kauli zako nyingi au sentensi zako nyingi ambazo unazizungumza baadaye zinakuja kuwa mijadala mikubwa sana.
Naam. Ni kwa sababu na mimi ni mkubwa sana.
Imeshasainiwa. Hii signature ya nini tena katibu?
Saini hii ni kutokana na fight hii ya kina Hassan Mwakinyo na Julius Indonga ni fight ya mkanda. Kwa hiyo kwa kawaida yani yule bondia makubaliano waliosaini kwenye mkataba kwa ajili ya uzito anaochezea manake uko sawa.
Sawa.
Kisheria, kanuni ya huu mkanda natakiwa bondia mmoja asaini kwa niaba ya mwenzie na mwingine anasaini kwa niaba ya mwenzie.
Mkanda ndio huu hapo, International IBA Boxing Association, ambao utakuwa unapiganiwa siku ya kesho. Makofi mengi sana kwa promoters wetu. Tunaomba mbele mabondia kwa ajili ya face off sasa. Tuendeni mbele ya mzani, mbele ya mzani hapo. Huu mzani utoke tu. Tunaangalia hapo sasa, Fadhili ushike mkanda katikati hivi ili uonekane ndio mkanda unaopiganiwa. Mwakinyo mbele ya mzani, mbele ya mzani hapo. Huu mzani utoke tu. Tunaangalia hapo sasa, Fadhili ushike mkanda katikati hivi ili uonekane ndio mkanda unaopiganiwa. Mwakinyo anamwangalia hapa, ni serious juu ya serious, wote kama maji ya kunde hivi, lakini tupeane tu mikono kabla hajanyanyua mkono juu. Mwakinyo, kesho ni siku ambayo unapigana na Indonga. Na tugeukie huku kidogo ili watu waweze kupata picha nzuri. Unasemaje, maandalizi yako yako vipi kwa siku ya kesho na kipi unawaahidi wa Tanzania?
Kesho kwa huyu ndio itakuwa salamu kwa mafalafala wote wanaolitaja jina langu bila adabu.
Mmesikia wale mafala wote wanataja jina yake bila adabu. Kama ni Indonga, come here my brother. Last time it was not a very good experience for you in Dar es Salaam, as you can remember. I don't want to go back to that. What do you say to Mwakinyo tomorrow?
He must just remain humble and focused, and I wish him the best.
So, just one more thing before you take the picture, I still want to hear from you. What round are you going to beat him up?
Oh, that's unpredictable. The game will tell by itself.
Sawa, akasema kesho Mwakinyo utakiona, amerudi tena kwa ajili yako, atakupiga kama mtoto mdogo. Haya, tugeukie huku tuweze kuona mkanda wetu. Jamani, makofi mengi sana, pambano mbele ya mzani, mbele ya mzani hapo. Huu mzani utoke tu. Tunaangalia hapo sasa, Fadhili ushike mkanda katikati hivi ili uonekane ndio mkanda unaopiganiwa. Mwakinyo anamwangalia hapa, ni serious juu ya serious, wote kama maji ya kunde hivi, lakini tupeane tu mikono kabla hajanyanyua mkono juu. Mwakinyo, kesho ni siku ambayo unapigana na Indonga. Na tugeukie huku kidogo ili watu waweze kupata picha nzuri. Unasemaje, maandalizi yako yako vipi kwa siku ya kesho na kipi unawaahidi wa Tanzania?
Kesho kwa
Ndio itakuwa salamu kwa mafalafala wote wanaolitaja jina langu bila adabu.
Mmesikia wale mafala wote wanataja jina yake bila adabu. Kama ni Ndonga, come here, my brother. Last time it was not a very good experience for you in Dar es Salaam, as you can remember. I don't want to go back to that. What do you say to Mwakinyo tomorrow?
He must just remain humble and focused, and I wish him the best.
So, just one more thing before you take the picture. I still want to hear from you. What round are you going to beat him up?
Oh, that's unpredictable. The game will tell by itself.
Sawa, akasema kesho Mwakinyo utakiona, amerudi tena kwa ajili yako, atakupiga kama mtoto mdogo. Haya, tugeukie huku tuweze kuona mkanda wetu. Jamani, makofi mengi sana pambano.